Haya, na Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba yuko tayari kutoa maelezo ya kina kuhusu nyaraka za Pandora zilizofichua mali inayomilikiwa na watu wa familia yake katika akaunti za benki za mataifa ya kigeni. Rais Kenyatta ambaye alizungumza baada ya kuongoza kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ametoa hakikisho kwamba ataangazia suala hilo kwa kina punde tu akirejea nchini kutoka mjini New York, Marekani. Jeff Kirui anaarifu.
Kwa mara nyingine tena, Rais Uhuru Kenyatta amekanusha kunufaika kwa njia yoyote ile katika mali iliyofichwa kwenye akaunti za benki za kigeni kama ilivyofichuliwa katika nyaraka za Pandora.
Before, my name first and foremost is not there, and secondly, there has been no mention of any illegality or wrongdoing on my part.
Nyaraka hizo zilifichua namna familia yake na viongozi wengine wa dunia walivyoficha fedha katika akaunti za kisiri katika mataifa ya kigeni. Ufichuzi huo ulipojitokeza, Rais Kenyatta kupitia taarifa kwa vyombo vya habari hakukana, japo akisema ripoti hiyo pamoja na zingine zitakuwa na umuhimu kuhakikisha uwazi serikalini, haswa kuhusu kiasi cha mali wanazomiliki na ziliko. Rais Kenyatta akitarajiwa kutoa taarifa zaidi akirejea nchini.
And as I said before I left Kenya to come and attend this meeting, I will be addressing that issue comprehensively once I arrive back home.
Ripoti hiyo iliwahusisha familia ya Kenyatta wakiwemo kakake Muhoho Kenyatta, Ngina Kenyatta ambaye ni mama ya rais, na kampuni angalau 11 ikiwemo moja inayomiliki mali ya thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 3. Ufichuzi wa nyaraka za Pandora uliibua mjadala nchini, huku kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akijitokeza kumtetea Rais Uhuru Kenyatta, akisema suala la kumiliki akaunti za kigeni si kosa iwapo pesa zilizowekwa ni halali.
Sioni kama kuna shida kuwa na account katika nchi ya kigeni, ijapokuwa ikiwa kama ilikuwa imekuwa ni ya ufisadi, ijulikane wewe ulifungua hiyo account lini, ni kwa sababu gani, na pesa ambayo imeingia huku ilitoka wapi.
Jeff Kirui, KTN News.
Na wakazi wa mtaa wa Sinai hapa Nairobi wameomba serikali kuwapa muda zaidi.